Shule inawezaje chomeka? Last time shule zilichomeka, wakasema wanaenda kutengeneza shule. Shule imechomeka. Rais mwenye ako na akili alikuwa hapa safari hapa Thika Road, ati anaongea na watu, hata hakuchukua hata one minute for silence kwa hao watoto. Sijui ni kama alikuwa anafanya sacrifice ya 2027 apite. How come watoto wa watu wamechomeka na uwezi ongea kuhusu hao watoto? We uko acha kuambia watu ati sijui 2027 vile itakuwa. Sisi tunakujua we, tutakushinda asubuhi. Mimi nataka kuambia Wakenya hivi, msipojichunga mtauawa nyinyi wote na mtu mmoja anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Huyu jamaa yuko haja na nyinyi, ako na haja na kupewa pesa na Amerika. When Uhuru Kenyatta was the president, corona ikakuja, alituambia akatuwekea curfew, si ndio? Sasa mnaenda kuwekewa curfew ya ugonjwa ambao rais amekubali apewe pesa, ati nyinyi muuawe na US. Na mimi nataka kuambia, if 2027 amutakaa chonjo, ole yenu. Shule inawezaje chomeka? Last time shule zilichomeka, wakasema wanaenda kutengeneza shule. Shule imechomeka. Rais mwenye ako na akili alikuwa hapa safari hapa Thika Road, ati anaongea na watu, hata hakuchukua hata one minute for silence kwa hao watoto. Sijui ni kama alikuwa anafanya sacrifice ya 2027 apite. How come watoto wa watu wamechomeka na uwezi ongea kuhusu hao watoto? We uko acha kuambia watu ati sijui 2027 vile itakuwa. Sisi tunakujua we, tutakushinda asubuhi, lakini as a leader of the country lazima uhakikishe maisha ya wananchi iko safe. Sasa mimi nataka kuambia ndugu zanguni, wale watu wanatuimbia hapa two term, two term. Uko tayari kukufa? Uko tayari kukufa? Na kama unataka kukufa, basi William Ruto ashakuletea corona, utakuwa wa kwanza kuenda. Ashakuletea Ebola, uko wa kwanza kuenda. And we are going to elect leaders, not politicians, 2027. We are going to elect leaders, not politicians. Because we have been electing politicians, wanatuleta kwa hii mess kila siku. Kila siku mtu anakuja anakuwa president. When Mwai Kibaki was the president of this country, tulikuwa na free education, si ni ukweli? Healthcare ilikuwa inafanya kazi, Wakenya walikuwa na pesa mfukoni. Sasa tumeenda tukachagua majambazi wengine hii Kenya, wanachukua kila kitu wanaenda nayo. Sasa 2027 nawauliza, tuko na Fred Okengo Matiang'i. This man is a leader, not a politician. When you elect Fred Matiang'i, hutaimuona juu ya gari ati anakuja kupiga kelele. That man called Fred Matiang'i ako na track record ya kazi.
Na Natembeya.
Mimi sipingi ama ndugu zangu wenye wako, lakini hawana track record ya kuongelelea, hawana wote, hawana.
Hata Natembeya
Natembeya ni gavana, hataki upresident.
alikuambia.
Mi naongea kuhusu wale watu wanataka upresident. Sasa mimi nawasihi wa Kenya, when you go to the ballot to vote, angalia huyu mtu ni nini anaweza fanyia nchi, ataenda kupora ama atafaidisha Kenya. Na mimi nawahakikisha 100% when Fred Matiang'i becomes the president of this country, Kenya is going to transform. Ninyi mnanisikia? Kiongozi ni Fred Okengo Matiang'i. Unajua unanipeanga dakika kidogo sana.
Haya. Haya, Bwana Enoch, it is your time.
Sawa, mimi sitachangia. Sitachangia, mimi nasikiza tu. So far so good, eh? Kuna.